Kiliandikwa sawa.
Na mengi sana. Ngoja nimalize. Swala lingine la tatu, yeye kama huyu alikuwa ni mwenezi ambao ni mouthpiece ya huyu rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chake. Yeye alikuwa mouthpiece wa CCM, which means alikuwa ni mouthpiece ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Anataka kutuaminisha sisi wa Tanzania kwamba hajui nani aliyempiga risasi Tundu Antipas Lissu ndani ya makazi yake
Asante sana. Maswali yako.
ambayo yanalindwa 24/7 na pia
Asante sana. Asante sana, angalau maswali matatu yametosha.
kuondolewa.
Asante sana.
Basi
Haya, asante sana. Haya, asante sana, asante sana. Swala msingi ambalo ameliuliza ni hilo la kwamba hiyo jingine alikuwa anatoa, anaona hadithi ya kuhusu vitabu tu kilichoandikwa, kila nadhani chote tulikipitia, tumekisoma, tulikisoma, lakini mimi nilikisoma. Lakini msingi ni swali hilo la kwamba ni lini uliacha kuanza kujua CCM ni chama cha siasa na kimeanza kuwa chama dola. Nadhani ndio swali lake la msingi. Karibu.
Sasa swali lake mimi sijui kama ni swali ama ametoa oni. Ameniuliza ni lini niliacha kujua CCM ni chama cha siasa, ni chama dola. Mbona ameingia kichwani mwangu? Mimi nimemwambia lini nilifikiria hivyo. Na nimejibu kwa maana ya kujibu swali tu kwa maana njema. Angeniuliza maoni yangu kuhusu je, CCM ni chama cha siasa au ni chama dola, lakini sio kwamba ni lini niliacha kujua. Nilidhani kama hii ni hoja yake yeye, si yangu mimi. Lakini nitasaidia kufafanua kwamba CCM kuna dola alafu kuna chama cha siasa, taasisi. Chama kinaomba dhamana kwa umma kinapeleka wanachama wake katika vyombo vya dola, serikali na bunge. Na kimsingi chama kinatoa uongozi kwa serikali kwa maana ya sera za mwendo wa kati na utengenezaji wa sera za mwendo mrefu na utekelezaji wa mwaka kwa mwaka wa sera za muda mfupi chini ya ilani na mipango mbalimbali ya serikali. Serikali inawajibika collectively kwa watu wale tuliowapeleka serikalini kwenye chama. Hayo ndio maelezo yangu naweza nikayatoa.
Okay. Sawa. Kuna line hapa nyingine. Hello, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Hello.
Karibu. Karibu sana. Ndio.
Nataka niulize maswali hapo.
Uliza swali.
Nauliza swali kwanza, nyinyi waandishi habari mnazingua.
Haya, tunasema tuulize swali.
Waache Nyanda. Watoe maoni tuone. Kuna baadhi ya comment wanasema wanahabari pengine hatujawatendea haki audience. Tujue ni kwa upande gani, kwa sababu hata aina ya maswali ambayo kwa mfano mimi ambayo nimeyauliza, nimefanya research mtandaoni, baadhi ya watu ambao wanauliza kwa kulinganisha kipindi cha nyuma na cha mbele. Kwa hiyo tungependa kufahamu pengine ni kwa engo gani zaidi watu hawajaridhika.
Sawa. Haya, kwenye line hapa. Hello. Okay, sawa. Hapa huyu anapiga mwingine. Ai. Sawa. Okay, mwingine. Karibu sana, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Aise, mimi naitwa Kumbusho Johnson.
Karibu sana.
Mimi nipo Dar es Salaam. Niwapongeze kipekee wewe na ndugu Zungu pamoja na ndugu Balozi Polepole.
Mstaafu huyo au aliyejiuzuru?
Mimi sio balozi.
Huyo mtu aliyejiuzuru, mtu aliyejiuzuru au ni mtu ambaye hana kazi.
Hapana. Unanisikia kaka Mtozi?
Karibu sana ndugu yangu.
Yes, langu la msingi ilikuwa kwanza nataka nipongeze ndugu Polepole. Lakini kwa sababu hatuna muda niende moja kwa moja kwenye swali langu la msingi. Mimi Mimi nilikuwa tofauti kabisa na Rais Magufuli kipindi cha utawala wake, na Nyando naelewa kabisa kwamba niliondoka nchini kwa sababu ya hali ambayo ilikuwa ndivyo sivyo. Lakini swali langu la msingi ni kwamba pamoja na kwamba na udikteta wa Rais Magufuli aliyokuwa nao, hakuwahi kuthubutu kabisa kufungia kanisa. Yaani hiki kitu ni kitu ambacho pekee ninachoweza kuzungumza kwamba Rais Magufuli aliweza kuthubutu kulinda hadhi ya dini.
Uliza swali.
Sasa swali langu la msingi kwa ndugu Balozi Polepole ni kwamba upi msimamo wake kufuatia utawala wa sasa kufungia makanisa nchini Tanzania? Upi ni msimamo wake hasa?
Haya, asante sana.
Lakini swali langu la pili ni nini kauli yake kufuatia ndugu Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kubambikiwa kesi ya uhaini?
Mimi nashukuru sana hilo sijui Dawson.
Naam.
Kihabari hakuruhusiwi kujadili mambo ya mahakama.
Kabla sijaendelea hivi, kabla sijaendelea ni ili usiondoke usije ukasema Nyanda kalipiga juu kwa juu.
Naam.
Tunakubaliana mimi na wewe kuuliza swali kwamba jambo linapokuwa mahakamani huwa pia
Kihabari. Ya. Sio.
ni chombo huru kile hakiingiliwi. Tunakubaliana hilo, usije nikalikata ukasema bana nimekuonea. Alitakiwi kulichambua.
Mimi naomba
Na haturuhusiwi kihabari kuuliza hivyo.
yeye amekuwa automatically sehemu ya watu, mtu anayezungumzia haki za watu. Kwa hiyo ukiwa kwenye haki, ndio maana unakuta kwamba balozi mbalimbali, jumuiya ya taifa zinaweza zikazungumza au zikapinga, zikakondema masuala ya watu.
Asante sana.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukakiondoa.
Asante sana. Asante sana.
Msimamo sijazungumzia aweze. Asante sana.
Asante sana. Kwa sababu kuna watu wana stream na kwamba code of conduct, zile ethics na vitu vingine na sheria inavyotaka na mambo mengine na miongozo. Sasa mwachia Polepole, lakini kwa mantiki hiyo jambo lilikuwa mahakamani, tulikuwa
Ningeomba tusilizungumze Nyanda jambo ambalo liko mahakamani hapa, tusimpe ndugu Polepole nafasi ya kulijibu. Tutakuwa tunaenda kinyume kabisa na taaluma ya habari. Tafadhali.
sijui Polepole kama kuna maswali umeandika.
Nimemsikiliza yote na nilikuwa nataka kuchukua msimamo mnaochukua. Maswali yote mawili yana asili ya mahakama. Nadhani suala la serikali kufunga kanisa liko mahakamani, lakini pia suala la ndugu Tundu Lissu liko mahakamani, na kwa heshima ya taaluma yenu na mimi kama kiongozi katika ngazi ya mimi kama mtu mmoja individual, tusingependa kuingia huko, licha ya kwamba ni jambo ambalo linabeba hisia nyingi na watu wangependa kutaka kusikia msimamo wangu. Mimi msimamo ninao, lakini tusingetumia fursa hii kwenda kinyume na utaratibu. Tutawapa nafasi watu wanaotaka kushughulika na sisi washughulike na sisi mapema zaidi.
Haya, sawa. Sasa tunataka tutamatishe mbili.
Labda Nyanda, samahani, labda kupata utamu wa kile ambacho amekizungumza ndugu yetu Kumbusho, labda tungemuuliza ndugu Polepole kwamba anazungumziaje harakati ambazo amezianzisha Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa zamani wa jimbo la Kawe. Anazungumziaje movement za Askofu Gwajima? Labda hilo.
Sasa mimi sio mzungumzaji wa Askofu Gwajima na ningeshauri
Lakini pia kuna swali hilo sidhani kama kuna sababu ya kulikwepa.
aulizwe yeye. Mimi yes,
Sioni kama kuna sababu ya kulikwepa. Amesema kwamba
Unatoa maoni yako tu ndugu Polepole, ni maoni binafsi kwamba anachokifanya Gwajima ni sahihi ama aongeze vitu ama si sahihi. Ni maoni binafsi. Hii nchi kutoa maoni si dhambi, ili mradi uvunji sheria. Hapa hatuvunji sheria. Gwajima anayofanya ni sawa. Askofu
no comment, no comment, sina maoni.
swali la Kumbusho liko tu kwamba yako makanisa yanafungwa, waumini wanapoteza haki ya kuumini, kupata ibada zao.
liko mahakamani,
Ndio swala ambalo alikuwa anajaribu kulisema hivyo, na yote haya mawili yako mahakamani.
Huko ndio mahakamani huko.
Ndio tunasema uko comfort.
ila Gwajima liko mahakamani, lakini no comment, kwamba tumemuuliza hapo.
Umeuliza harakati, si ndivyo?
Basi nifute neno harakati, niulize kwa staili nyingine, pengine unaweza ukajibu. Nitumie mfumo mwingine wa kuuliza. Unamzungumziaje mwanasiasa Josephat Gwajima kwa sentensi 5?
No comment. No comment.
Unapendezwa na yale anayoyafanya?
No comment.
Nyanda, endelea.
Okay. Fine. Ndugu Polepole, tunataka tutamatishe saa 5 kama tukikubaliana au tukikubaliana tutamatishe saa ngapi?
Sawa.
Tukubaliana nini?
Tubakishe dakika 9 tumalize, itakuwa tumetumia masaa 3 ya kutosha.
Okay.
Ya, naunga mkono hoja.
Fine. Labda kama Zungu una maswali ya ziada, mimi nitakuwa na maswali mawili ya mwisho.
Na nilikuwa na swali moja hapa la nyongeza kwamba tumeona haya ambayo anayofanya. Tuseme ya kwamba mwaka 2025 huu Rais Samia anachaguliwa tena na kuwa rais kwa miaka 5 ijayo. Anaiona Tanzania ya namna gani chini ya Samia kwa miaka 5 ijayo? Ndugu Humphrey Polepole.
Kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimepoteza fursa adhimu na adimu ya kujizaa upya kama ilivyo desturi yake kila baada ya miaka 10.
Madhara yake yanaweza kuwa makubwa kwa Chama cha Mapinduzi kama wataruhusu Samia agombee tena, na madhara yatakuwa kwa kiasi gani?
Nadhani iko wazi, moja, mvuto wa CCM utapungua sana, na kama tutaendelea na mwendo kasi huu huu ambao tumekuwa tunaenda nao sasa hivi. Nilikuwa na orodha ndefu hapa ya mambo ambayo niliamua kuishia njiani. Kama tutaendelea hivi basi tutakuwa tuna tatizo kubwa sana mbele ya safari. Unajua nchi yetu sisi ni maskini. Mwalimu yeye alisema wakati watu wengine wanatembea, sisi tunapaswa kuwa tunakimbia. Uzoefu wangu kwenye serikali, wala hawatembei, wengine wamekaa barazani, wengine wanacheza bao, wengine wanatembea kama vile hawana safari ya kuondoka leo. Hilo sikubaliani nalo, na kama huo ndio mwendo tutakwenda, basi tumeamua kama taifa kwenda mwendo wa kinyonga, ili hali sisi tu watu maskini.
Unaona CCM ikipoteza nafasi yake ya kuwa chama dola mwaka 2030 kama mambo yataenda kama unavyosema?
Sasa kwenye desturi ya chama chetu huwa hatuzungumzi ubashiri wa baadaye, tuzungumze 2025.
Lakini hapo umezungumza
Ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao haujafika wala ratiba haijatangazwa. Ni mwiko kwa mimi ambaye nimeishi mshika desturi pia kwenye chama chetu.
kwa jinsi ambavyo umezungumza hapo, sentensi yako kabla hujajibu hili swali ni kama umetabiri ukasema kwamba CCM itapoteza mvuto. Sasa ndo nikakuuliza hapo, kupoteza mvuto, itapoteza mvuto kwa kuwa chama kilichopo madarakani kama Rais Samia atagombea na mambo yataenda hivyo,
Mvuto hata sasa kwa mambo yanayoendelea, unafikiri CCM inapendwa kiasi hicho? Labda tujidanganye tu. Ndio maana mimi nimekuwa nikipiga kelele kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko.
ndo mwaka 2030 itakuwaje sasa kama mabadiliko yafanyiki? 2030 itakuwa vipi kama Rais Samia anaendelea kuongoza na kuwa mwenyekiti wa CCM?
Mimi siwezi kujadili mambo ya 2000.
CCM inaweza ikapoteza nafasi yake ya kuwa chama dola.
Mimi siwezi kujadili mambo ya 2030, yani siko hata interested na mambo ya mwaka 2030 kwa sababu ni mwiko kwenye chama chetu kujadili wakati ujao mambo ya uongozi. Tunajadili wakati mambo ya uongozi yako sasa kwenye ratiba, na ndio maana mimi nimefungua mdomo na kupaza sauti kipindi hiki kwa sababu huu ndio wakati wake.
Nyanda, swali la mwisho kama unaniruhusu, siulizi tena la mwisho.
Sawa. Sawa.
Tuambie, CCM inahitaji ama Tanzania inahitaji rais mwenye tabia zipi? Na ukiwatazama makada wa CCM, nani na nani unaweza ukawapa nafasi ya kumrithi Samia kwa jinsi ambavyo wewe unatamani na kuhitaji pale ambapo mnamwaga oil nyie kama CCM kwa msamiati ambao umetumia. Tunahitaji rais mwenye sifa zipi kwa mujibu wako, lakini ni makada gani wa CCM ambao unasema huyu akimpokea kijiti Samia atatufikisha kwenye nchi ya ahadi?
Nitakupa sifa, lakini sifa hizo pia CCM inazo. Kwa mimi nisiwe msemaji wa sifa za
Ndio. Naona Nyanda ndugu Polepole amepotea hapo.
taifa tumechelewa. Tunataka mtu ambaye anatambua tumechelewa. Tunataka mtu ambaye anachukizwa na rushwa.
Umeshagundua hata kwenye misingi yetu tunazungumzia ujanja ujanja, rushwa, uhuni, yote hayo. Tunataka mtu ambaye anachukizwa na mambo hayo. Tunataka kupata mtu ambaye anajua sisi ni matajiri wa rasilimali, lakini rasilimali hazijatafsirika kuwa kwenye utajiri wa maisha yetu kama wananchi wa nchi yetu ya Tanzania. Na hapa nitakupa mfano mdogo. Kila siku tunaleta wawekezaji kwenye mambo ya madini, lakini mimi ni development economist. Kwa nini madini yanashindwa kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa? Kwa sababu hatutumii pesa yetu ya ndani. Kitu kimoja Rais Magufuli na Mama Samia walifanya ili kuijenga sekta ya madini kutoka ndani, na ndio maana mahala fulani walianza kuona mchango mkubwa wa sekta ya madini. Lakini tukiwaachia tu wawekezaji waje kuweka pesa zao hapa, wakati wa faida wanaondoka nazo. Ndio maana utalii unakuwa mbele na madini yako nyuma. Sasa tunamtaka mtu ambaye atapewa dhamana ya kuongoza nchi yetu ajue ya kwamba madini ndiyo bait yetu, madini ndio kile kitu tumeshikilia, ndio kishika uchumba chetu, tukisimamie ipasavyo. Zile dhana za kusema sisi tunakuwa tuna 15%, tuna 20% zilikuwepo wakati wa Magufuli. Hapana, ifike pale sisi tuseme tunachukua 70 zako 30, unataka chukua, utaki tutamtafuta.
Huyo mtu yuko ndani ya CCM ambao unamsema mwenye tabia hichi yupo ndani ya CCM.
Okay. Shukrani sana. Nitoe nafasi ya upendeleo moja tu. Kaka, natamatisha. Nimepokea simu yako hii moja tu.
Sababu mimi liko moja kwamba kuna ndugu ameuliza masuala ambayo yanahusiana na mahakama. Polepole akisema asingependa kulizungumzia hilo jambo kwa sababu ni mambo yako mahakamani, ambayo ni sawa kabisa. Akaongeza kwa kusema ili watu wanaotaka kumshughulikia wasichukue fursa hiyo kumshughulikia kweli kweli. Je, hao watu wanaotaka kumshughulikia inamaanisha kabisa anawafahamu? Je, wako serikalini? Na kama ndio, huu ni mkutano wa wazi, sio mbaya wananchi wakajua ni watu gani hao kwa majina.
Ndugu Polepole, umesikia swali lake?
Maana nimemsikia swali lake. Nachotaka kusema ni hivi, unajua mimi nimetangaza ugomvi na serikali, umenielewa? Na kule kwenye serikali kuna watu wema na kuna watu wabaya, na sio siri watu wabaya wanaweza wakatafuta namna ya kushughulika na wewe watakapoona aha, huyu sasa anavuka mstari. Ndio maana nimekuwa nikiwasihi, yako mambo siwezi kuyazungumza niliyoyafahamu kwa nafasi yangu ya kiapo kama balozi na mkuu wa kituo, kwa sababu kuyazungumza hayo unaweza ukafungwa hata miaka 20. Sasa nisingependa kujidumbukiza kondoo kwenye mambo kama hayo wakati najua sheria ya utumishi wa umma, sheria ya usalama wa taifa, kanuni zetu za utumishi wa nje haziniruhusu kufanya kitu kama hicho, hata kama watu wangetamani sana kujua vitu fulani kwa taarifa mahususi.
Sawa. Mimi ndugu Polepole nakushukuru, lakini kabla sijatamatisha niseme nimeona maoni, naona maoni, nimesikia maoni bana. Bwana Zungu, nilikuwa nasikia maoni hapa bana, waandishi wanamvuruga Polepole bana. Kwa kweli sisi Polepole hajaja hapa kupitia.
Unajua samani Nyanda.
Ngoja kwanza niweke sawa hii, ngoja niweke sawa alafu tuje ili nije kwako. Unajua ndugu Polepole hajaja hapa kufanya hotuba. Amekuja hapa, ndio maana alianza kuzungumza peke yake kwa dakika takriban 40 na kitu. Maana yake alikuwa ndio anasema hapa. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania na mwanahabari na Zungu, msingeruhusu kabisa bwana Polepole kuendelea kufanya hotuba hapa. Badala yake alipaswa kujibu maswali, whether watu wanayapenda wayapendi, lakini ni muhimu akajiba. Bila shaka ndugu Polepole, hiyo ndio dhamira kwamba ulipaswa kuja hapa kujibu chochote bila kujali nani atafurahi nani atafurahi. Maana sio hotuba hii. Kwa ukitaka bwana Polepole na wananchi wengine ambao wanasema waandishi walikuwa wanakushutisha hapa, nadhani unaandaa mkutano na hotuba ya peke yako, lakini ukikutana na wanahabari kwa kweli tutakushughulikia. Kwa hilo naomba tuweke sawa.
Na unajua Nyanda, kitu kimoja muhimu ambacho lazima Watanzania wafahamu, sisi tumefanya research. Kwa mfano Tumemuuliza Polepole maswali mengi ya awamu ya 5 kuelekea kwenye awamu ya 6, kwa sababu ni comment kwenye mtandao. Kuna picha inajengeka kwamba huyu Polepole alikuwa kwenye awamu ya 5 na kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanatokea, hakuchukua hatua, ndio hayo hayo anayolalamikia kwenye awamu ya 6. Lakini unaona baada ya kuzungumza naye na kutoa ufafanuzi tumepata ufafanuzi mzuri. Kwa hiyo ilikuwa lazima tulinganishe awamu ya 5 na ya 6 kwa sababu Polepole amekuwa mtumishi kwenye awamu zote. Ilikuwa ni muhimu kweli kweli.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana, asante sana Zungu. Wakati nimekutana na ndugu Polepole, utakumbuka vyema Dar es Salaam, wakati nimekuja kufanyia interview, tukazungumza sana kuhusu SGR na tukazungumza sana kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere. Nilikuuliza swali ambalo nataka nitamatishe nalo. Nilikuuliza mtaani wana CCM na baadhi ya mashabiki wa serikali ya awamu ya sita wanaona dhahiri unaifanyia vurugu serikali ya awamu ya sita. Hii dhana yako makundi yanaona unatenda haki na unapigania haki, na liko kundi linasema unafanya fujo dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Ukikutana na hivyo vitu viwili unasemaje? Naomba ili swali nawe kukuuliza kwamba inaonekana kwenye COVID awamu ya tano ulikubali, awamu ya sita umekataa. Unaonekana hiki awamu ya tano ulikubali, awamu hii imekataa. Watu wakaja, unafanya fujo. Vipi hiyo dhana iliyojengeka na bado kuna watu wanasema anaifanyia vurugu serikali ya awamu ya sita? Naomba nitamatishe swali langu katika dhana hiyo.
Asante sana. Kwanza mimi niwashukuru sana ndugu Mtozi Alois Nyanda pamoja na ndugu yangu Kelvin Raphael almaarufu Zungu, na ndugu Balile ambaye kwa kweli tulingetamani tungekuwa na ndugu Balile hapa mambo yangekuwa mazuri zaidi, lakini nafikiri hakutupa notice yoyote, hakutoa udhuru, amepotea. Nina imani ataweka utaratibu wakati mwingine, lakini tulikuwa tumetamani sana kuwa naye na nyinyi mnafahamu. Sasa nije kwenye kutamatisha jibu kwamba mimi mvurugaji? Hapana, mimi si mvurugaji.
Na hujavuruga, unafanya fujo.
Mimi si mvurugaji. Nimepata bahati, Mungu kanipendelea kusomeshwa kuhusu mambo ya nchi yetu na kuhusu mambo ya chama chetu kutoka kwa watu bora kabisa, bora kabisa ndani ya chama, ndani ya serikali, nje ya chama, nje ya serikali, nje ya Tanzania. Mimi nimepelekwa kusoma mambo haya ya chama Uchina mara kadhaa. Umejua, nimeenda kwenye nchi zingine rafiki mara kadhaa, lakini kama haitoshi ikampendeza Mungu, ikampendeza Mheshimiwa Rais, nikaenda hata kwenye utumishi wa nje kwenye nchi kadhaa. Kote huko ni shule. Mimi sio mvurugaji, mimi ni mtu hupenda kusimamia ukweli. Kwa kama wewe ukikosea, nitakwambia ukweli. Unaweza kuniona mimi mvurugaji. Na sijaanza leo. Watu wanaonifahamu tangu miaka ya 2000 niko hivi hivi. Twende kwa Mzee Kikwete, niko hivi hivi. Mzee Kikwete aliniteua mimi. Walipotindinganya mambo ya katiba, nilisema hapana, haya mmetindinganya hayako sawa. Alipokuja Rais Magufuli, ilibidi tukubaliane katiba lazima tuiwekee utaratibu. Tumegundua ya kwamba viongozi ndio tatizo la katiba. Sasa hebu tuwaweke adabu viongozi, ili siku tunaandika katiba wote wanakuwa wameweka adabu na katiba ni ya wananchi. Haya, tumemaliza hapo, nimekwenda bungeni nikiwa na Rais Magufuli. Sikiliza michango yangu leo, nitashare michango yangu ya bungeni, peji 26. Ndani ya mwaka mmoja nilikaa bungeni. Magufuli anaondoka, nimekuwa na Mama Samia ndani ya bunge. Nimeendelea kusema maneno mengi ya kuwakilisha maslahi ya nchi na wananchi kwa ujumla. Haya, nimekwenda bungeni ndani ya serikali, nimepiga kelele, mimi nimepiga vikumbo watu kwenye serikali kupitiliza. Na nilipoona sasa huu ni mwaka wa tatu napigana vikumbo, nikaulizwa mimi nilipewa hii kazi kupigana vikumbo au kuzalisha matokeo? Nikasema nilipewa kazi kuzalisha matokeo. Kwa nini niendelee kula mshahara wakati naona mwendo kasi wa kuzalisha matokeo hakuna watu wanataka kutembea? Nikasema chukueni mshahara wenu, sitaki.
Na naambia kuna shida hapa na ni lazima tuirekebishe, na sitarudi serikalini mpaka wamerekebisha au siku kuna dhamira njema ya kurekebisha. Na niko very clear kwenye jambo hili, na mimi ninamwamini Mungu ya kwamba watarekebisha au watarekebishika. Iko siku tutainyosha nchi yetu namna hii. Asante sana na Mungu mbinguni.
Nyanda, kwa ufupi Mheshimiwa Polepole, dakika moja tu. Mara ya mwisho kuzungumza na Rais Samia ni lini na mlizungumza nini? Hilo tu. Mara ya mwisho kuzungumza na Amiri Jeshi Mkuu ni lini na mlizungumza nini?
Sasa nikikutajia hiyo story nitakuwa nasema mambo ambayo nimeyajua. Kwa nini? Kwa ile nafasi nilikuwa nayo. Afu nitakuwa nafanya makosa kwa sababu ningekuwa raia wa kawaida siwezi kuongea na Mama Samia.
Atuambie tu hata mara ya mwisho labda ni miezi 6 iliyopita, basi usituambie mlichozungumza, lakini tuambie labda Zungu na Nyanda, mara ya mwisho nilizungumza na Mama Samia miezi 5 iliyopita, siku moja iliyopita. Hivyo tu basi, usituambie mlichokizungumza, lakini ni lini mara ya mwisho kuzungumza?
Zungu ananisogeza kwenye miaka 20 jela. Zungu ananisogeza kwenye miaka 20 jela. Miaka 20 ndugu yangu, watoto
Haya, ndugu Polepole,
Kidogo mara ya mwisho usituambie mlichozungumza, lakini tujue, Watanzania wanataka kujua mara ya mwisho umezungumza ni lini.
watalea nani Zungu?
Usituambie content.
Labda niseme hivi.
Mazungumzo yangu na rais ni taarifa rasmi na ya siri. Siwezi kusema hadharani.
Basi shukrani sana. Shukrani sana ndugu Polepole. Mimi nakumbuka mara mwisho tumewasiliana wakati tunatafutana kwenye interview na kusaka na kusumbua tukifanya interview. Asante sana. Mimi ni ndugu Polepole ambaye tumezungumza naye na kwa kweli tunakushukuru sana. Na kuna leo ni asilimia ngapi ndugu Polepole? Sasa ulikuwa 25 ili tujue tumebakiza nini.
Sasa na 50%. Nimebakisha
Asilimia 50.
50.
50. Na kila ninapotoa tunapanda juu.
Umebakiza asilimia 50.
Kila ninapotoka inapanda juu.
Bana, mimi nakushukuru sana kiukweli, niwashukuru wa Tanzania na wale wote media ambazo zimerusha live.
Yes. Hakika, asante sana.
Kwa mfano ni wa appreciate tu Binagi BMG Media imerusha, VOT kwa maana Vote Media Online TV pia imerusha Chanzo, nimeona wamerusha Mwanzo, nimeona wamerusha pia hapa nimeona pia account of course Zungu namuona.
Mwanzo, Mwanzo.
Haya, sawa, hiyo ni yache kwanza. Ndio naona media kadhaa ambazo kwa kweli zimerusha matangazo zaidi ya media kama 5 hivi zilikuwa live muda huu, Facebook pia na kwenye Instagram wengine nao walikuwa wanarusha,
Namuona pia mwanahabari.
Mwanahabari pia wamerusha. Kwa hiyo maana yake hawa watu tuna appreciate kwamba wamerusha matangazo haya kwa ajili ya mjadala mpana wa maslahi makubwa ya taifa letu, kwamba ndugu Polepole amekuja, tumezungumza naye, lazima tumhoji na tumemaliza. Kwa Polepole, mimi ni kuahidi nitakuwa tayari, kwa sababu nikuhakikishia na kuhakikishia mimi nitakuwa tayari kuendelea kukuhoji na nitakuhoji wakati wote panapotakiwa, kwa sababu katika dhana ya danger of a single story, waandishi wa habari tumedhibitiwa kwamba hatutapaswa kuwa wewe unajisemesha, unajiongelesha tu, unasema tu peke yako, unafanya conclusion peke yako. Tutalazimika kukuuliza kwamba hili unamaanisha nini. Kwa hiyo tutakuuliza wakati wote. Mimi nitakuwa tayari utakaponihitaji au tutakapokuhitaji wakati mwingine. Kelvin Raphael Zungu, nakushukuru sana, najua matejo Arusha hivi karibuni. Asante sana.
Amina, amina.
Asante sana.
Asante sana, mbarikiwe, tuko pamoja.
Ndugu Polepole, shukrani sana.
Asante wote wananchi waliofuatilia. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Shukrani sana. Asante sana.